Nyingine nimewashindwa, mama yako sio aliwafanyaje mpaka wamenikimbia vile. Nikamwambia wewe unajifanya mtaalamu, manyanga wewe, kila kitu ufahari mtaa mzima ya kwamba wewe mtaalamu wa kutoa misukule. Mbona imerudi kwa mama?
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyo kawaida chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa hapa mbele yetu anaitwa Dada Hadija. Dada Hadija amekuwa na matatizo mbalimbali, matatizo mengi sana. Tupo hapa kuongea naye. Nakumbuka mara ya mwisho tuliongea naye akasema amekuja kwa mama baada ya ile misukule kuvunja nyumba na kuingia ndani na kuanza kuwatishia majirani. Habari yako kwanza?
Safi, mambo vipi?
Mambo poa kabisa bwana. Pole bwana na shida zinazokutokea, ni shida nyingi kweli, unatamani kuacha unarudi, unatamani kuacha unarudi.
Nimeshapoa ndugu mtangazaji, ndio hivyo tu matatizo mengine ya kujitakia kama hivyo.
Lakini wewe huwezi ukajilaumu sana kwa sababu wewe mwenyewe vile vile unatuambiaga kwamba wewe ni mtoto wa mizimu.
Ni kweli mtoto wa mizimu, lakini sasa sawa mimi mtoto wa mizimu, lakini sikufikia hatua hiyo ambayo sasa hivi inanifikia. Jaribu ni zito hilo.
Tangu walipokuwepo wale misukule ukasema unatamani mpaka kumrudisha mama. Vipi mpaka sasa, nini kilichokutokea tangu kipindi kile mpaka mara ya mwisho? Nini kinakutokea kuhusiana na wale misukule?
Yaani ndugu mtangazaji, sijui hata nisemeje. Yaani inanisumbua. Inanisumbua. Na sijui hata mama alikuwa anafanyaje mpaka wanatulia. Hawatulii. Wanaendelea wananikimbia. Wanaenda, yani mtaa mzima ni eka eka, hawana la. Yaani watu wakitembea wanaogopa. Yaani mpaka mtaa unaitwa mtaa wa Masukule.
Sababu ya mama.
Kwa sababu yote ya bi mkubwa.
Ni jambo zito, lakini hatuwezi kulaumu sana, hasa tukiangalia kwamba hatuna uhakika ilikuwaje kwaje mama mpaka akajiunga huko akawa ni mtu wa kufuga misukule. Na vipi hujajaribu kuongea na mama Hasani, kwa sababu mwanzo yeye ndiye aliyekuja kuitoa kwenye ile nyumba?
Mama Hasani bwana nimeongea naye. Nimeongea naye jana tu. Nilienda kwake. Nikamwambia Mama Hasani, mbona imekuwaje kwanza ile mizukule ukaitoa kwa bi mkubwa wangu? Unajifanya wewe ndo mtaalamu sana kutaka kutoa mizukule, umeitoa. Bahati nzuri au bahati mbaya umemwokoa mwanao. Ile nyingine imekuwaje? Oh, ile nyingine nimewashindwa, mama yako sio aliwafanyaje mpaka wamenikimbia vile. Nikamwambia wewe unajifanya mtaalamu, manyanga wewe, kila kitu ufahari mtaa mzima ya kwamba wewe mtaalamu wa kutoa mizukule. Mbona imerudi kwa mama? Imekuwaje kuwaje? Akaniambia bwana hata mimi mwenyewe sielewi kabisa mwanangu, imekuwaje ile mizukule? Hata zaidi mama yako ndo atakuwa anajua alichokifanya mpaka wamenikimbia.
Okay, na labda baada ya hapo sasa umechukua hatua gani baada ya kuona vile wanakusumbua? Kwanza chakula gani ulikuwa unawalisha?
Yaani sana sana ni pumba za mahindi. Kama jana tena nimewapelekea pumba za mahindi, sasa wanataka damu. Haya, hiyo damu ya binadamu sio ya nani, nitaipata wapi? Na haya mambo mimi nimeshayaacha. Lakini unaona yananielemea, wanataka damu, wanataka damu. Naipata wapi hiyo damu mimi? Yaani ndugu mtangazaji, kwa kweli nateseka.
Wewe mlikuwa mnaishi pamoja na mama, mlikuwa mnashirikiana sana, manake siku zote hizo hujajua mama alikuwa anawalisha nini hawa misukule, mpaka leo unakuja kulalamika kwamba inakusumbua wewe, kwamba hukurithishwa chochote cha kuwalisha misukule.
Mimi katika situation ya kulisha masukule, sikufanya nini masukule wala sijashirikishwa swala kama hilo na mama. Mambo mengine tu, lakini kuhusu mizukule, mifugo hiyo bado sijashirikishwa.
Mambo yenu ya uchawi na mama mlikuwa mnayafanya pamoja. Hili ndio linalonishangaza kwamba wewe kuhusu misukule kushirikishwa kivipi?
Yaani sijui hata mama mwenyewe ilikuwaje, hata sijui kaona mimi labda bado katika yani kaona bado kuniweka katika kule mambo ya mizukule, kaona mimi bado hata nitisha labda, unajua tena wamama wanakuwaga na uchungu na watoto wao. Hawataki watoto wao wateteleke usiku, yani sijajua.
Sawa, kwa hiyo wao misukule mpaka sasa wanakusumbua au nini umekifanya kwa ajili ya kukabiliana na hili? Nakumbuka ulituahidi kwamba unaweza kumrudisha mama na Juma.
Sina nilichokifanya zaidi tu ya kumrudisha bi mkubwa. Apambane nao mwenyewe, mimi siwezi. Yaani siwezi kabisa, nimejitahidi lakini nimegonga mwamba.
Mama amerudi.
Mama nimemrudisha. Jana usiku nimemrudisha.
Mama yupo.
Mama yupo.
Hatujamuona muda mrefu, ndio maana nashangaa. Iliwezekanaje hii? Yani ngoja kabla iliwezekanaje? Kwanza alipofika yeye amesemaje? Cha kwanza alipofika tu amesemaje?
Ye kwanza alipofika mimi nikamsimulia, bwana, hii mizukule yako inasumbua. Mtaa huu mpaka sasa hivi mtaa wa Mazukule unaitwa kwa sababu yako wewe mama. Kwa hiyo mtaa huu sasa hivi vugu vugu ni ukienda mambo ya kutendesha ni mizukule tu, hamna kitu kingine. Kwa hiyo kazi kwako mama, hiyo ni aibu.
Kajibuje na anaiona ile misukule live hii hapa?
Akajibu tu, mwanangu ndo hivyo, sina jinsi, ila kwa sababu nimerudi kila kitu kitakaa sawa.
Kwanza baada ya kurudi hajalalamika wewe kwamba umemweka muda mrefu mno, au alikuwa tu yupo willing kufanyiwa kile ulichomfanyia?
Amna, mama alikuwa sawa kutokana na kile ambacho Mama Hasani alichokifanya kutoa mizukule. Kwa hiyo mama kaona Mama Hasani kamzidi, alimzidi nguvu kiukweli. Mpaka kutoa ile mizukule mama alizidiwa. Tunakumbuka mpaka alikuwa ameanguka chini na kilio juu. Ina maana mimi nilivyomsafirisha kule, nilivyompeleka kule, kuna mambo mawili. Kuna kazi ambayo ameenda kuimalizia na kaenda kujiweka sawa kabisa ili Mama Hasani asije akamsumbua tena.
Kwa alivyorudi unamaanisha nini unaposema ameenda kujiweka sawa na saizi karudi?
Yaani wasije wakasumbuana na Mama Hasani kwa sababu Mama Hasani bado ana dukuduku na bi mkubwa kwa sababu ya mwanae Hasani. Kwa hiyo inabidi kaenda kujiweka sawa, imradi kama anarudi, kama Mama Hasani atataka wapambane, basi yeye yupo tayari yani kupambana.
Kwamba saizi yupo fresh.
Sasa hivi yupo fresh.
Okay, na ulifanikiwa kumrudisha na Juma.
Juma naye nimemrudisha kikweli. Si nishasema kama kirudi mama na bibi na Juma arudi kwa sababu pia mwenyewe pia nimemiss.
Okay. Jambo lingine, mama baada ya kuwa amerudi na akakuta hivyo misukule inasumbua, ameshafanikiwa kuwatuliza au bado? Wewe hujafuatilia ujue haya mambo?
Mi bado sijajua na sijaona akifuatilia bado.
Na ile misukule yenyewe labda hujaona bado inamsumbua?
Haiwezi kumsumbua kwa sababu sasa anajua mwenye nyumba kasharudi, itamsumbuaje? Ndio kwanza wamefurahi.
Na kwa kipindi hiki ambacho amerudi, hufikiri kwamba umwambie mama kuelekeze jinsi ya kutuza misukule ili utakapokuwa nayo yako au siku mama tena ametoweka ujue jinsi ya kuituza hii misukule, msisumbuane, wewe ndo mlishi wa misukule.
Hapana, hili swala ambaye ndugu mtangazaji, hii swala mimi nimeshalikataa muda. Sitaki kurudi nyuma tena. Masuala ya mizukule sio nini, sitaki tena mimi. Yaani sitaki tena. Apambane nao mwenyewe kama vipi, awapoteze kabisa kama vipi, awaue kabisa moja kwa moja mradi wasionekane tena.
Ulituambia kwamba saizi nimeacha kuanga, lakini cha ajabu nasema tena umetumia ule ule uchawi kumrudisha mama. Hebu tuweke sawa kidogo, tunachanganyikiwa.
Yaani ndugu mtangazaji, kuanga ni kuruka. Ushanifahamu? Kuanga ni kuruka. Uchawi ni kutengeneza kitu. Kwa hiyo tofautisha hapo. Nimeacha kuruka ila kitu natengeneza.
Kwa hiyo hapo ulifanyeje fanyeje ili tuambie kabisa umemrudishaje mama, ili tujue tofauti kati ya kuanga na hiyo yako uliyoifanya wewe ili mama aweze kurudi.
Mimi nilifanya uchawi kwa kutumia kuku mweusi.
Fanyeje fanyeje, mtu anaweza kataka kujua.
Nikamchukua kuku mweusi yani mweusi, ninavyozungumzia mweusi ni mweusi. Kuna elizi nilimfunga ya shanga usiku wa manane, lakini ilikuwa sio mchana. Nikachukua elizi ya kutumia shanga, nikamfunga ule shingoni, nikaenda naye hadi makaburini. Usiku wewe. Peke yangu, kwa sababu mimi sasa hivi nipo mwenyewe ngangali. Nilipoenda kule makaburini kweli kuna nikachimba shimo. Kuchimba shimo nikamzika yule kuku. Nikaongea maneno yangu. Nikaongea maneno yangu. Na napomfufua huyu kuku na mama yangu nataka harudi. Kwa hiyo kuna alafu baada ya hapo kuongea yale maneno, nikachukua dawa nikamwagia juu pale ambako nipo mnini yule kuku, nipochimba, nipomweka yule kuku, baadaye nikamfufua yule kuku. Kweli usiku ule ule kikweli, kwa sababu nilishaongea tunakuaga na usafiri wetu. Mama akachukua usafiri wa ofisi. Nashangaa wameshaingia. Narudi mimi nakuta nabii mkubwa nyumbani.
Huwa kunakuwa na uhusiano gani kati ya wachawi na makaburi? Kwa nini yanahusishwa sana makaburi? Kuna nini hapa kidogo, Khadija, utupe ufafanuzi.
Wachawi wengi tunapenda makaburi kwa sababu tunatumia sana watu wafu walokufa. Yaani kama ukimtumia mtu alokufa kufanya jambo lako huwa linatiki mapema sana kuliko maelezo. Na ndio maana wengi tunatumia sana masuala ya makaburi.
Kwa hiyo ndo mpaka uende makaburini hutishiki ile kwenda makaburini usiku.
Nakuwa sio mimi tena pale, ndugu mtangazaji. Yaani nakuwa sio mimi tena, na mimi nakuwa kama vile mfu hai. Ushanifahamu?
Nakuwa kama mfu hai ambaye sina roho ya uoga tena.
Ni sawa, unakuwa mfu hai ambaye huna hali ya uoga, lakini kama ni mfu au ambaye sio wewe, mbona siku ile Mama Hasani alipowanasa mlikuwa ni nyinyi wenyewe?
Hajatunasa makaburini Mama Hasani. Tulikuwa tunarudi kwenye shughuli zetu. Hajatunasa makaburini, alitunasa tu kwenye nyumba.
Na mavazi mnayovaa mnapoenda kwa makaburini,
Yale yale tu. Zaidi zaidi hapa kinaongezeka kitambaa cheupe.
kitambaa cheupe kinavaliwa wapi?
Huwa tunavaaga kama nani, yani kama tunavaaga kwa mfano kama hapa. Huwa mara nyingi tunavaaga hapa.
Kina maana kile? Kina maana yoyote?
Kile kina maana kutokana na nini? Mtu akifa anavingishwa kitambaa cheupe. Sanda nyeupe. Kwa hiyo na sisi tunatumia ule weupe wa sanda.
Ni mambo ya kutisha kidogo. Sasa kwa mfano huu usafiri wenu huwa mna uhifadhi wapi? Kwa mfano hao ofisi wapo wapi? Kwa sababu humu kwenu tumewahi kuingia, japokuwa kuna chumba kimoja hatukuingia, tumewahi kuingia kwenye nyumba yenu, hatukuwaona fisi.
Hauwezi kuwaona kwa macho ya kawaida. Alafu sio fisi kama fisi unavyojua. Ni kuna dawa maalum ambayo dawa kuna kitu tu, yani kuna kama paka, tuna paka hapo ndani. Paka wetu tu mdogo mdogo. Yule paka tunaweza tukamgeuza vyovyote tunavyotaka sisi. Kuna dawa ambayo tunamwagia.
Kwa hiyo vile vile kuna uhusiano kati ya wachawi na paka. Na paka naye naonaga anatumika sana, anatajwa sana. Nini hiki huwa kinakuwa kwenye paka? Paka na nini cha maana?
Paka kwanza muelewa. Na binadamu pia unaweza ukajigeuza kama yule mnaenda kulialia huko, kujifurahisha tu. Kwa mfano mnaenda kuchula, wanasema uchulo. Kwa hiyo paka ana ufahamu, yani ana ufahamu mwingi sana. Ndio maana tunapenda kumtumia, ana ufahamu. Na ukimwelekeza kitu anaeleweka.
Ni jambo gani huwa linakuudhi katika uchawi ambako unasema natamani labda usingekuwa mchawi?
Yaani kinachoniuzi kwenye uchawi, kumloga mtu asiokuwa na hatia kwanza. Utamlogaje mtu ambaye hajawahi kukukosea? Hajawahi, mjawahi kugombana, hajawahi kukufanyia chochote, unamloga, unamlostisha maisha yake, unamrudisha nyuma katika maendeleo yake, ndoto zake unazifukia. Hiyo ndo inaniuma sana.
Umewahi kufanya hivyo?
Nishawahi kufanya hivyo mara nyingi, mbona matukio mengi ambayo mengine mpatana nimeshakuhadisia ndugu mtangazaji, ya kumloga mtu yani kwa ni mradi tu mkomoe.
Sasa kwa style hizi za nenda rudi, nenda rudi, unafikiri kuna siku utakuja kufanikiwa kabisa kutoka kwenye uchawi? Huoni kama kuna dalili hapo wewe ukaendelea kuwa mchawi kabisa?
Naamini ipo siku tu, siku ambayo haina jina. Nitatoka tu katika hiyo jahazi ambalo nataka linizamishe. Nitatoka tu.
Utatoka tu uache kabisa uchawi?
Na imani hiyo kama nimeshakataa kuwanga kuruka, unafikiri kuna uchawi? Natoka kidogo kidogo. Hata mtu madawa wa kulevya anaweza akatumia madawa kulevya akawateja kabisa. Lakini kama unaamua kumsaidia, mbona inawezekana anaacha kabisa. Japo kidogo kidogo, sio sana. Unaacha.
Okay, asante sana.